Biki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, tupige na story Doro, uko vizuri?
Iko poa kabisa, pointi 3, goli 1, maisha yanaendelea. Hapo tuna pointi 52 sasa hivi na magoli yetu mengi mengi sana. Yaani pale kileleni hatutoki, hatushuki wala hatuondoki.
Mtego goli moja kwa sababu Mamelodi alikuwa hapo jukwaani ama ilikuwa tu mechi ngumu?
Hapana, unajua wachezaji wetu wanajiandaa na mechi ya Jumapili. Yaani Jumapili tuna mechi kubwa sana. Yaani unajua sasa hivi ukitoa Simba, mechi iliyobaki ya debi ni Azam na Yanga.
Mbona wanasema Azam wanakuachieni sana?
Hapana, Azam hatuachii kwa sababu pale unajua japokuwa Dube kaondoka lakini bado tuna kazi ya ziada jamani. Jumapili tunahakikisha kwamba tunaondoka na magoli yetu 3 na pointi 3, maisha yanaendelea, tukae kileleni zaidi. Yeah.
Uliwataka ama usimtaka amekuja.
Mamelodi tena. Unajua sisi tunacheza pila kubwa, pila biliani, yani pila ile na Ubuntu daima mbele nyuma mwiko, ndio hii hapa sasa inakuja. Tarehe 29 wenyewe waje, sisi tuko tayari kwa lolote. Unajua uzuri wamepanga kikosi ambacho ile Ubuntu ikija hapa sasa Gamondi yote anawajua. Alafu sisi tumemwandaa Skudu kwamba tutakaposhinda tufundishe kucheza mapiano, mechi iishe. Mechi inaishia hapa hapa da. Tukienda South tunaenda kucheza mapiano tu.
Umeogopa Shalulile mzee kuchomekea?
Mimi simuogopi kabisa, yani sihofi chochote. Ninachojua ni kwamba kwa Yanga hii hapa. Yaani sisi hapa ndo tuwafunge. Tukionea huruma sana goli 3, 2, 1 au 3. Tukienda kule tutatafuta suluhu. Maisha yanaendelea, tunaingia nusu finali. Tujiandae kabisa na kucheza finali.
Kuna watu wamefurahi mpaka jino la mwisho kwa mtaa.
Yaani wanafurahi kwa sababu tarehe 29 tunaenda kushangaza ulimwengu, sio Afrika, tunaushangaza ulimwengu kwamba timu kubwa zimekutana Afrika. Kwa sababu ukiangalia Mamelodi ndio wanaongoza kwa ligi zao kule, na sisi huku Tanzania Yanga ndio inayoongoza. Sasa hapo ukijumuisha hapo tunahakikisha kwamba taifa inajaa, na tukienda kwao pale Pretoria tunacheza mpira ambao nahisi Mama Samia andae kibunda cha hela, yani kikubwa sana.
Engineer Hersi aliwahi kusema timu ambazo anaamini zinaenda kucheza finali ni Mamelodi na Al Ahly. Kwa hiyo kwa kauli yake na maana Yanga nje, Simba Sports nje.
Pale yeye ule ni mtego. Sawa sawa na watu walikuwa wanasema kwamba tutamsajili Dube, mwisho wa siku imeonekana kwamba Simba na Al Ahly ndio wanamtaka Dube. Sasa na sisi tumewapa mtego huo wakiamini kwamba Ubuntu tunawafunga, pointi 3 tunachukua, nyumbani tunaweza kucheza mapiano na tukirudi huku tunajiandaa na fainali.
Kwa kauli ya rais unaizungumzia?
Rais sasa alikuwa na mambo yake tu ya mistake hapa madogo madogo, lakini anawaficha wapi kodi, hataki kuwapa watu kuongea sana.
Bwana anasema shughuli yenu imekwisha.
Wajipange na waamue sasa kwamba hii Yanga inaenda kucheza sasa na Ubuntu tarehe 29 ni hii ambayo inapiga 5, inayopiga 6, inayopiga 3, inayopiga 2. Wakipata majibu tukutane tarehe 29 pale kwa Mkapa.
Hawataki uzalendo, mbona mnalazimisha?
Sisi hatuna shida nao kwa sababu wenyewe ndio wanajipendekeza. Unajua sisi baada ya kutangaza tunacheza na Mamelodi wenyewe sasa, yani baada ya kuzungumzia ya kwao wameanza kuzungumzia ya kwetu, yani kwamba Yanga Yanga, yani hata tumeshangaa ghafla, yani usimba ule umekufa. Hakuna kitu walichozungumzia zaidi ya mechi yetu tu. Na nina imani kwa mechi hii hapa Tanzania itasimama.
Kwa mechi yao unaona Al Ahly sio wanamweza kila siku anacheza naye.
Subutu, robo inawaita pale.
Eh?
Robo inawaita.
Inaendelea mwaka robo.
Yani mwaka robo inaendelea pale pale. Yani ilipoishia ndio itakapoanzia. Wajiandae tena kwa mwakani.
Wanasema kwa Yanga gani amfunge Mamelodi? Kwa Yanga gani?
Watulie, kwani tarehe 29 mbali, tarehe 5 mbali, tunaenda South tarehe 2 tunaondoka. Tarehe 29 ni kesho kutwa tu hapa. Baada ya Azam basi ni wakwao. Kwa hiyo waangalie sapila linalochezwa pale kwamba hii Yanga sasa inaenda kucheza hapa. Ni Yanga ipi ambayo tulikuwa tunaidharau, tulikuwa tuipi kiki, tulikuwa tunaizungumzia tu kwamba kinamna yake, lakini ni Yanga ambayo inaenda kuishangaza East Africa, Tanzania nzima. Mama Samia mwenyewe na imani wachezaji wetu wataitwa Ikulu tena.
Unasema?
Atatuita Ikulu tena. Yaani mashabiki na wachezaji na benchi lote la ufundi kwa ujumla, klabu yote itaitwa Ikulu tena. Wajiandae tu, watuandalie misosi misosi mizuri mizuri kwa sababu Ramadhani itakuwa imeisha, kwa lazima imeisha. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kula ubwabwa kwa mama.
Unaomba nini Dube? Aende au abaki?
Sasa Dube hapo ni choice yake, aangalie nifuate maokoto au nifuate kipaji, kwa sababu mimi naamini Dube ana imani ndoto zake zikucheza Yanga.
Sasa mbona Simba wampeleka kufanyia mgani?
Sisi unajua sisi ni timu kubwa sasa hivi, hatubabaiki na mchezaji. Yaani ule ni mtego kwanza ujue. Kwa sababu watu walikuwa wanasema oh, hii ni kwa sababu labda ya Fei, sijui nini, lakini ukiangalia sasa walioingia mkenge ni watu wawili tu, alafu sisi tumekaa pembeni tunawachola. Wakishindwa sisi tunaweka hela mezani tunamchukua Dube wetu.
Shukrani.
Amina.
Angalia kabla ya draw. Kabla ya draw alikuwa anatakiwa nani? Tulikuwa tunamtaka Aseki, sawa, au tunamtaka ule Petro, sawa?
Lakini huyu Mamelodi hatuna haja tu, yani inabidi tukubali, lakini kiukweli wa dhati hakuna mwana Yanga yoyote katika draw iliyokuwa inataka kuchezeshwa alikuwa anamtaka Mamelodi. Hapana, bali tulikuwa tunaomba Mamelodi waende kwa Simba na Al Ahly waende kwa Simba. Lakini ukweli wa dhati nyinyi wenyewe mnafahamu, mahojiano yalikuwa kabla ya draw, hakuna mwana Yanga alikuwa anamtaka Mamelodi. Ila sasa hivi tunaongea tu ili mradi kufurahisha nafsi, lakini ukweli hakuna.
Yanga iko vizuri, wanashinda goli 5-5.
Yanga iko vizuri kwenye ligi, lakini ukikutana na kigingi kwenye klabu bingwa Yanga bado. Kwa Mamelodi tunaenda kujifunza, yaani huo ndio ukweli. Kwa Mamelodi Yanga tunaenda kujifunza, hatuna nguvu ya kuonyesha makeke kumshinda Mamelodi. Mamelodi kawekeza kwenye pesa, wachezaji kawatoa nchi mbalimbali, kaeka pa, yani unampita sehemu gani kwanza?
Yanga msimu uliopita alifika hadi fainali michuano ya kimataifa.
Nitajie mechi ya mwisho ya South Africa iliyochezwa pale ambayo ndio ilipatikana tiketi ya kwenda fainali, sawa. Je, kiwango cha ile timu na hii ya sasa hivi Mamelodi vinaendana? Kwa sababu ile timu baada ya kutoka pale ilishuka daraja, sawa.
Kwa Yanga alikuwa anakutana na timu dhaifu.
Sahi. Hata hii hapa klabu bingwa, mechi za mwanzo zote zilikuwa dhaifu.
Kwa Yanga.
Yeah. Zilikuwa hazina ushindani kabisa. Lakini kadri tunavyozidi kwenda, mwenyewe mmeona mechi ya mwisho dhidi ya nani wale? Hawa nani Waarabu watu wapiga nne hao. Belouizdad. Sawa? Belouizdad hakuna mwana Yanga yote alikuwa anakubali kwamba Belouizdad hapa atakuja kufa. Lakini tukajipa tu kamoyo fulani tu hivi, lakini kiukweli wa haki kabisa ukizungumza mpira hakuna aliyokuwa anatarajia kwamba kuna goli 4 za kufanya tufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Sasa Yanga washapangiwa Mamelodi, wafanyeje ili mradi waweze kuvuka kigingi hicho?
Mimi ninachoona wafanye, tufanye tujipange tu na msimu ujao. Mamelodi haiwezi kukubali. Umeshanisoma? Mamelodi mpira anaujua.
Yanga mpira hujui.
Yanga mpira tunaujua, lakini sio kama Mamelodi. Mamelodi wanaujua zaidi. Na ndio maana kuna kitu kimoja napendaga kuongea kwamba unapotaka kujua mpira basi zungumza mpira kwa kweli. Sawa? Ukitaka kusema kwamba uzungumze mpira kwa mapenzi, hautosimama kwenye haki hata siku moja.
Pacome hawezi kuisaidia Mamelodi, kuisaidia Yanga.
Kwa hiyo nataka kusema, unataka kuniaminisha kwamba Pacome ndio wachezaji wote 12 waliokuwa uwanjani?
Yule kocha wamsahau. Yaani Benchika wamsahau. Benchika katoroka, kaona hali haelewi. Kwanza anashindia Mo Extra asubuhi, mchana, jioni. Hii hali sio. Anashindia nini? Mo Extra asubuhi, mchana, jioni. Mshahara wake wa papatu papatu, timu nayo mbovu, kajifanya anaenda kuongeza elimu. Si ndo anasema kocha hapa hakuna kocha yoyote zaidi ya yule Benchika. Kwa sababu alichukua kombe mbele yetu sisi. Yuko wapi sasa hivi? Kocha sasa hivi kila kilala kiamka anamuota Samson Mbangula.